Tili.
Yes. Da, ni kwa mara kama si ya ukianza kuhesabu hiyo ya Mehal, alafu 2003 walifanikiwa, lakini kuna penalti za mwaka jana pia South Africa dhidi ya Orlando Pirates no, na mwaka huu.
Na nikumbushe pia kuna penalti alifanikiwa dhidi ya Santos, ndio akaenda kucheza na hao Zamalek.
Yes. Kwa kuna unfortunate zinakuja kwenye penalti, lakini hayo ni matokeo ya mchezo. All in all Simba kwa kweli wana deserve nani, kwa kizungu wanasema pat on their back. Wamepambana pamoja na kwamba hawaku advance, hawakufikia lengo lao. Lengo lilikuwa ni kufika semi finals, lakini hawakufikia. Kili walichokionyesha Simba ni namna gani objective football inaweza ku pay off, kwa sababu wamekwenda kule, wamecheza hiyo objective football kwamba una advantage ya goli moja la nyumbani, unachezaje? Kwa hapo nawapongeza sana, walikuwa wana namba kubwa sana ambapo wanapokuwa hawana mpira na wale wanakuja katika eneo lao, walicheza vizuri na hawakutoka kwenye shape yao hata baada ya kuconcede ile goli. Walikuwa na utulivu mkubwa sana kucheza kwenye kiwanja cha namna ile cha Mohamed wa tano ambacho kina pressure kubwa cha wa mashabiki na nini, na kama anavyosema waliweza kunyamaza, ni kwa sababu Simba walibaki na shape yao kwa dakika zote 90, walicheza kwa discipline kubwa.
Maana halisi ya ukomavu.
Ukomavu ule ni ukomavu mkubwa. Kwa penalty inaweza kwenda upande wote. Kwa hiyo all in all Simba pamoja na kuna watu wanaweza kusema kwamba Simba hawakuwa na shot on target. Hiyo yote ni kwa sababu ya objective football.
Sawa.
Na kilionyeshwa tena jana na El Ahly. Ahly hawakuwa na shot on target.
Sawa, hebu tumsikilize Ramadhani Mbwaduke na yeye kwa upande wake.
Yeah. Ndio.
Rama, ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo ilionekana hadi dakika ya mwisho lolote lingeweza kutokea, hadi kwenye penalty shootout, ni hadi pale alipokosa Chama ndio tuliamini mechi imeisha.
Ni kweli na ilidhihirisha ubora wa ufundi zaidi wa mabenchi yote mawili. Nazungumzia kocha Juan Carlos wa Wydad Casablanca ambaye huyu kumbuka ashawahi kufundisha Villarreal ligi kuu ya Hispania La Liga, ashawahi kufundisha Real Betis, ashawahi kufundisha Ahly akachukua kombe la shirikisho 2014, ashawahi kufundisha Raja akachukua kombe la shirikisho Afrika 2018. Kocha mzoefu. Anakutana na Robertinho, kocha fundi, kocha mzuri naye wa mbinu, hasa akitumainia falsafa yake ya kucheza mpira moja kwa moja. Sasa Simba wakijijua kwamba wanaongoza bao 1-0, sababu kile ni kama kipindi cha pili katika knockout ndio ilivyo. Amekwenda ugenini, uwanja ambao una mashabiki almost 50,000. Amekwenda kwa malengo apate ushindi. Kwa hiyo ndio maana unaona muda mwingi cheza yake ilikuwa kuhakikisha kwamba anakuwa compact, anakuwa na nidhamu, anakuwa wanajilinda vya kutosha kwa kupokea mashambulizi ya Wydad, lakini kuhakikisha wanashambulia kwa kustukiza. Ndio maana unaona hata baada ya mechi kukamilika, Simba kwa mara ya kwanza katika misimu karibu mitano iliyopita, mechi za CAF za klabu ndio wamepiga pasi chache kuliko mechi zote. Walipiga pasi 224 mechi nzima. Kwa sababu kabla hapo rekodi ya pasi chache kwa Simba kwenye michuano ya CAF katika hii miaka misimu mitano iliyopita sita ilikuwa mwaka 2018 walipocheza ugenini dhidi ya JS Saoura. Simba walipiga pasi 306. Hizo ndo chache kuliko. Lakini hii wamecheza pasi 224. Wenyeji walicheza pasi 419. Lakini huwezi amini katika hizi 224 Simba pasi 144 wamezipiga katika eneo la wenyeji Wydad, ambayo hapo unaona karibu asilimia 64 ya pasi zao zote walikuwa wanazipiga katika nusu ya Wydad. Wydad pasi 419, wao pasi 189 tu ndo walikuwa wanapiga kwenye eneo la Simba, ambao ni asilimia 45. Unaweza ukaona ufundi huu. Lakini pasi hizi chache, pasi hizi za Wydad zilizaa mashuti 15, lakini yaliyolenga lango yalikuwa 6. Simba hizi chache 224 walipiga mashuti 12, yaliyolenga lango 5. Kwa hiyo unaona kabisa walikuwa wanatafutana. Na kwa nini mwalimu Robertinho alifanikiwa? Maana unajua kufungwa 1-0 unaweza kusema amefanikiwa kwa asilimia 50, kwa sababu yeye alikuwa anahitaji sare yoyote, anahitaji kufungwa kwa tofauti ya mabao yasiyozidi moja, lakini naye akiwa amefunga, yani kama 2-1, 3-2, 4-3, 5-4. Kufungwa 1-0 ni performance ya asilimia 50, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa 1-1, ndio mnaenda kwenye penalty shootout ambazo huwa hazina mwenyewe. Kwanza alikamata pale penye mhimili wa matatizo ya wapinzani wanapocheza na Wydad, sehemu alipo kiungo yule namba 5 Yahya Jabrane, mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita na mshiriki wa kombe la dunia akiwa na Morocco kule Qatar. Umri miaka 31, urefu futi 6. Yeye inaonekana katika Simba wamefanyia utafiti vizuri katika kusomana kabla ya mechi. Kwenye hatua ya makundi, timu zote ambazo zilikamata pale kwa Yahya Jabrane na mwenzake Jalal Daud, mnapata sare au mnashinda.
Simba walifanya hivyo Dar es Salaam, wakafanikiwa wakashinda. Walimshika, aligusa mpira mara 52 tu, akatoa pasi 40, 8 zikachukuliwa na Simba. Pasi 32 zilifika, 17 zilikuwa za nyuma backward na pasi za pembeni. Kwenye
Lakini juzi, samahani kwa kuingilia, juzi first half walimshika, kipindi cha pili kuna mbinu niliona mimi waliingia nayo wale Wydad, waliona ile kutaso na Simba wao wanazidiwa, kwa wakawa wanawakataa, wakawa hata Simba wakikutana nao ile info kama wanajilegeza hivi wao, yani sijui wewe uliona kwamba
ndio. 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 Yeah. Ndio.
Yeah.
Uko sahihi kabisa.
waliamua kuto kushindana kimili na
Kabisa kabisa. Uko sahihi kwa sababu ndio maana unapocheza na timu kubwa, kumbuka Wydad ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Wydad ni mabingwa back to back katika ligi kuu namba 1 barani Afrika ya Botola ambayo ina pointi 170, inayofuatia ya Misri na pointi 157.5. Wao msimu uliopita mabingwa na nyuma yake mabingwa vile vile. Wana wachezaji watatu wameshiriki kombe la dunia. Wana mchezaji mmoja anaitwa ZD Lamlek, namba 9 mgongoni ila kupata nafasi. Wamemleta anacheza kwa mkopo, wamemtoa ligi kuu ya Ubelgiji. Yaani wamemchukua kwa mkopo klabu ya Condit, ana urefu futi 6 inchi 4. Wamemleta kucheza ligi kuu kwao pale Wydad. Kwa hiyo unaona hata kwenye financial muscles, msuli wa kiukwasi, fedha wanazo. Sasa wanakuwa na mbinu nyingi, unapokutana na Simba wanakuwa wasumbufu na buni.
ingawa walishindwa kumlipa Msuva.
Hayo mambo ya mkataba ni siri yao anyway. Sasa lakini sasa kilichowakuta siku ile, Simba walikuwa smart sana kiufundi. Mtu mwingine kwenye macho anza kuona mechi zile hazitaki soka biriani, soka sambusa. Unatakiwa upate matokeo. Na ndicho alikifanya. Yaani wamefika pale, plan ya mwalimu Robertinho, waliokuwa hawavuki mstari wa kati ni kipa Salim Kapombe, Shabalala, Inonga, Onyango. Hawa average position walikuwa hawavuki mstari wa kati. Waliobaki wote walikuwa wanavuka, alafu kwa kiwango kikubwa average position wako kwa hapa naposema kwa Jalal Daud na Yahya Jabran. Wao plan B huwa wakishikwa namna hii huwa inaenda kwa kipa wao Ahmed Reda Tagnaouti. Huwa wanamtumia kupiga pasi moja kwa moja kwa center forward wao Buli Junior Sambo. Sasa Tagnaouti bahati mbaya nayo imewakuta, wameshikwa na Simba kwenye eneo hili. Mpango kazi B, contingency plan yao inakuaga kwa kipa. Kipa yule kafanyiwa upasuaji operation ya goti tarehe 30 mwezi wa 3. Ndio maana baada ya kucheza mechi 5 za hatua makundi hajacheza tena Tagnaouti, Ahmed Reda Tagnaouti. Ndio maana anacheza Yusuf El Muti ambaye hana uwezo na ubora wa kupiga pasi ndefu ziende kwa Buli Junior Sambo. Simba wanalijua hilo. Kwa hiyo ndio maana kiufundi walifanya hivyo. Yule akashindwa kupiga huyo kipa kwa sababu kapiga pasi 21, hamna hata moja ya kuvuka mstari wa kati wa uwanja. Lakini Simba nao walichofanya hao wengine wote kwenda kule mbele kufanya hizo kukaba katika maeneo muhimu. Lakini nao Simba plan B yao huwa wanaitumia ni kipa Manula. Manula wamemisi Simba katika mechi ile. Hapa watazamaji wako wanaweza kawachanganya kidogo. Kwenye udakaji Salim excellent. Yaani hapa yani ameonyesha katika mechi zote amecheza vizuri sana yule kijana. Sana katika majukumu ya msingi ya goalkeeper ambayo ni kudaka, kuzuia mpira kuingia langoni. Sasa kipa wa kisasa ana kitu cha ziada, hizi extras. Maana kuna ile ya msingi core function ya kipa. Cha ziada ni kuwa na footwork nzuri, kucheza kwa mguu, kuweza kupiga pasi ndefu na ifike. Kazi huwa anaifanya Manula vizuri sana. Ndio maana mpaka anakosekana kwenye kikosi, yani baada ya mechi zile alizocheza 5 alikuwa amepiga pasi 113, miongoni mwa makipa wanaongoza kupiga pasi ligi ya mabingwa alikuwa 113, 25 zimefika kwa mbele kule kwa wapinzani. Boko kampigia pasi 6, yani Manula anampigia Boko pasi 6, Baleke pasi 2, Kibudi kampigia pasi 1, Ndibazonkiza pasi 1, Chama kampigia, yani Manula. Yani ndio eneo ambalo sasa benchi la ufundi la Simba maana panaunganisha hapa hapa katika kumfanya Salim awe bora, ule ubora wa msingi wa kipa tayari. Sasa wamuongezee katika kucheza na miguu. Makipa wa kisasa ndio wanaofanya kama Ederson wa Man City, kama Alisson Becker wa Liverpool, kama Djigui Diarra wa Yanga ambaye naye mpaka dakika hii ni miongoni mwa anaongoza kwa kupiga pasi katika makipa kwenye kombe la shirikisho. All in all, Simba wakacheza vizuri sana kwa sababu mechi nzima zilipigwa pasi 400, 643. Simba walijitahidi kiasi kwamba pasi concentration pale katikati zilipigwa pasi 309. Lakini kwa Simba, yani pasi zilizopigwa kwa upande wa Simba zilikuwa 152, lakini kule kwa Wydad zilikuwa 182. Si hapa tunaelewana vizuri? Yaani unaona pasi chache Simba amepiga, lakini pasi uwanjani mule zilizopigwa pigwa, ukichanganya na walizopiga wenyewe Wydad, walizopiga Simba, eneo la Wydad ni pasi 182, ukichanganya za Simba na za Wydad, eneo la Simba ni pasi 152. Yaani hapa nakupa dalili kwamba kulikuwa na ufundi mwingi. Mwisho wa siku penalti 5-5 hazina, huwa ni 50 kwa 50. Kwa mwalimu Robertinho alikwenda bila shaka kushikilia bomba, ikawa vile ilivyotokea. Pengine isingekuwa makosa binafsi binafsi mchezaji mmoja mmoja, Pengine leo hii tungezungumzia Simba imeingia katika nusu fainali. All in all wamefanya pazuri, isipokuwa wakafanyia kazi baadhi ya mambo ikiwamo kuongeza kina cha kikosi. Kuna mahala unaona kabisa mwalimu kama anataka mtu mwingine labda ambadilishe, lakini pengine anaona kama nje hamna mwenye ubora kama wale waliopo pengine.
Sawa sawa.
Azam TV, burudani kwa wote.